Sasa kama ulileta kumbe kumbe, tunafurahi, tutatangaza pamoja.
ANC leader Musalia Mudavadi today reached out to the Kalenjin community to join forces with the Mulembe Nation and support his presidential bid in 2022. Speaking at a funds drive in Nyaru area, Elgeyo Marakwet County, Mudavadi said he strongly supported the candidature of Mzee Moi for 24 years and noted that it was time for the Kalenjin community to return the favor.
24 years hii ilikuwa namna gani bwana? Rudisha mkono bwana. Rudisha mkono. Na hiyo siko njia mbaya. Na mimi nikishika, kama ni Ruto nitamlinda, kama ni Gideon nitamlinda, kama ni Rono nitamlinda. Si mimi ni wa hapa.
Kama sasa hii watu wanashinda wakidanganya Musalia, wanamwambia wewe utakuwa president. Mimi naambia yeye ukweli, yeye is better off being the deputy of Ruto because that's the truth.
Na tukipata upresident, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuleta Mudavadi hapa alete matunda ya uongozi. Sawa sawa.
Musalia, who has his eyes fixed on the top seat, warned politicians against using the proposed referendum to push for individual interests.
Hata kama ni kusema tuangalie katiba upya, tutaweza angalia katiba upya, lakini sio ya sisi wenyewe kupata tu vyeo kwa kibinafsi.
Mudavadi also weighed on the perennial challenges that has crippled farmers in the Rift. He now wants President Uhuru Kenyatta to intervene.
Weka Judicial Commission of Inquiry ndio tujue pesa za wakulima halisi zilienda kwa mifuko ya nani.
That aside, the leaders asked the government to immediately initiate and expedite compensation process to the residents of Kerio Valley that were evicted to pave way for the establishment of Fluorspar Mining Company. Elvis Kosgei, KTN News, Elgeyo Marakwet County.